Hapa marehemu Yahaya yuko hai, mpaka Yahaya ameondoka ndio nimerudi. Nimewakuta wazee wangu na ninyi. Kuna mtu mwingine yuko hapa amekaa, akili yake inampa kwamba ushamaliza kuswali sasa ondoka. Sasa nataka nikupe taarifa, na vitu kuliko mwanzo. Yaani sasa hivi na vitu kuliko mwanzo. Kafiri ananiuliza hivi, hivi we Mazinge na hao Waislamu wenzio, hivi mnamtegemea Allah kwa nini? Sikiliza maswali yake. Swali la kwanza hilo. Swali la pili, hivi huyu Allah, yaani mnaabudu Mungu msiyemuona? Nikaambia yote exact, tunamtegemea Allah kwa sababu ndio aliyetuumba. Na nataka nikupeni taarifa, for your information, wallahi wa billahi wa tallahi, dunia inakimbia. Sasa katika kupiga lecture na nini na nini, akauliza swali la mwisho, akaniuliza hivi, hivi Allah wako au Allah wenu anaweza kufanya, ana uwezo wa kufanya kila kitu? Ananiuliza mimi. Sasa kwa kuwa mimi ni mtaalamu, unajua mimi ni mtaalamu kwa ya mama, yaani mtu akiuliza tunajua wapi analenga. Utaalamu huo nao mimi, wewe hauna. Hivi huyo Allah wenu ana uwezo wa kufanya kila kitu? Mimi nikamwambia Allah wetu uwezo wa kufanya kila kitu hana. Yaani jibu ambalo halina matatizo kabisa, kwamba Allah hana uwezo wa kufanya kila kitu. Akaniuliza kama lipi? Nikamwambia Allah hawezi kuwa na mtoto. Mnasemaje hilo jibu? Mbona mtaki kujibu? Mnasemaje hilo jibu? Sahihi sio sahihi? Hawezi. Allah hawezi kuwa na mtoto. Ndugu zangu, baada ya kutoka Dodoma nimeenda sehemu mbalimbali duniani. Nimekwenda kukuta mambo hayo yanatisha. Wewe uliyesikia adhana hapa, ukaja ukarukuu hapa raka 4, inatosha kabisa kumshukuru Allah kwa kuumbwa Muislamu, inatosha. Kuna mji mmoja nimeenda South Africa, nimesimama barabarani, nimekuta wanaume saa 4 usiku. Kanipeleka jamaa ananiambia hivi, Ustaz Mazinge, twende nikupeleke mjini ukaone balaa. Akanichukua gari, nikaenda, nikakuta foleni ya wanaume, hamna mwanamke hapo. Nikamuuliza hivi, hivi hawa wanasafiri wanaenda wapi? Akanambia, shehe, nakupa taarifa, hawa ni wanaume hawasafiri, hao ni wanawake. Yaani hawa wote unawaona hao ni mashoga. Foleni kama huku na kule. Nikakumbuka hadithi ya Mtume anasema katika dalili za kiyama ni uliwatwi utatangazwa katika dunia. La kwanza hilo. Pili, nikaenda sehemu nikawakuta wanaume, wanawake wako barabarani na wanaume, saa 7 adhana inatoka, wanafanya uchafu barabarani. Ananifungulia kioo ananiambia, ustadhi, umewaona wale? Nikamwambia naam. Kwa nini wanafanya vile? Akasema sheria ya hapa Afrika Kusini, ukiona mtu anafanya uchafu barabarani kama vile, alafu ukienda ukimwambia wewe Mungu hataki, ukikamatwa na askari jela miaka 3. Wako huru. Kwa sababu gani? Unaweza ukamshtua akapata mshtuko akafa na pressure. Wako huru. Mtume anasema ukiona zinaa inatangazwa katika dalili ya kiyama. Nikaenda Omani kwa Sheikh Halili, akanambia ustadhi, una taarifa? Nikamwambia sina. Unaijua dhambi ya kula riba wewe? Nikasema siifahamu. Anasema dhambi ndogo ya kula riba ni kama umefanya uchafu, umezini na mzazi wako Kaaba. Mtume anasema Ukiona watu wanakula riba ni katika dalili ya kiyama. Mtume akasema ukiona matajiri hawatoi hela zao katika dalili ya kiyama. Akamalizia Mtume akasema ukiona vijana wanabeti wanacheza kamari ni katika dalili za kiyama. Mwisho Mtume akamaliza akasema ukiona mataifa makubwa duniani mawili yanapigana vita ni katika dalili ya kiyama. Nataka nikuulizeni, haya niliyoelezea yapo hayapo? Mbona mtaki kujibu? Yapo hayapo? Yapo. Nakuuliza wewe uliyeswali hapa, unajiandaaje na akhera? Unajiandaa vipi na akhera? Inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi al-laili wan nahar la ayati liul albab. Mwenye akili ni yule anayetafakari mwenendo wa usiku na mchana. Mwenye akili yoyote ni yule anayesikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, ukaja msikitini, wewe una akili. Ukimwona Muislam kasikia adhana hajaja kurukuu kwa ajili ya Allah, huyo akili hana. Ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nini nyote mlioswali hapa mna akili. Sasa nataka tuulizane hapa, kila mtu hapa aandae cha kumjibu Mola wake. Unakufa, unakwenda kuulizwa biashara uliyofanya na kila ulichokitoa kwa ajili ya Allah. Kila mtu apige hesabu hapa, Allah umempa bei gani? Wallahi wa billahi wa tallahi, mimi nikiacha kuombeeni dua nyinyi kwa kujenga nyumba kama hii, nitakuwa mwizi wa fadhila. Wallahi Mwenyezi Mungu atakulipeni. Semeni inshallah. Ili jengo mmeliona hili? Ili jengo lina uhakika wa kukaa miaka 100 ijayo. Miaka 100. Na kuulizeni hapa, nani atafika miaka 100 hapa? Nyie hapo hakufika miaka 100 nani? Nimekwenda Kilwa Kisiwani. Nimekaa nimetoa salamu, salamu alaykum. Salam, akanifuata mzee akamwambia Ustaz Mazinge njoo, njoo. Akanambia hebu patia, jaribu kupatia. Unadhani msikiti umeuswali wewe unafikiri una miaka mingapi? Kilwa Kisiwani. Nikasema huu msikiti kama una miaka 80 hivi 90. Akamwambia sikiliza, huu ndio msikiti wa mwisho kujengwa Kilwa Kisiwani. Una miaka 500. Miaka 500, karne 5. Swali, walioujenga ule msikiti wako kaburini miaka 500 wanapata nini katika makaburi yao? Hii nakuletea wewe uliojenga msikiti, ukikawa kaburini baada ya miaka 100 ijayo, kitachokufuata kaburini ni nini? Ni thawabu. Acha hiyo, nakupa nyingine mpya. Una hiyo unaipata kwangu tu, shehe mwingine akupi hiyo, ninayo mimi tu. Nilikwenda Bagamoyo katika mambo ya kale, Uislamu ulipoingia Bagamoyo karne ya 16, nimemkuta kijana akanambia, wewe ni Ustaz Mazinge au nakufananisha? Nikamwambia ni mimi mwenyewe original, kwa sababu duniani nimeumbwa peke yangu, sijafanana na mtu yoyote. Nyie mmeshaona kuna mtu kafanana na mimi? Wapi umemuona? Sema wapi kafanana na mimi? Uongo. Akasema kweli. Unajua shehe, nimeanza kukujua mimi niko darasa la pili. Nikamwambia naam. Na 46 nahubiri, miaka 46 nafanya kazi ya kuitangaza Allah. Nimekwenda jela, nimepigwa, nimefungwa, nimesingiziwa, miaka 46 toka Nyerere nafanya kazi ya Allah. Akasema kweli shehe. Sasa mimi nimeisoma historia ya Bagamoyo, twende. Akanichukua akanipeleka kwenye kaburi. Nimelikuta kaburi dogo tu hivi. Akamwambia shehe, unamjua aliyolala hapa? Nikamwambia hapana. Akamwambia huyu shehe aliyolala hapa ndio shekhe aliyeupokea Uislamu Bagamoyo, karne ya 16. Karne ya 16. Babu zenu hawajazaliwa. Karne ya 16. Nikasema tumfanyie dua shekhe. Tukamfanyia dua. Nikamwambia tuhesabu. Karne ya 17, ya 18, ya 19, 20, 21.
Shehe amekaa kaburini karne 5, miaka 500. Bado wewe na mimi, wewe unanisikia, bado wewe na mimi. Nikasema hivi, hebu tumpigie mahesabu shehe, hii karne 5 tupeleke akhera. Nikaenda katika surati Sijda, Allah anasema siku moja akhera ni miaka 1000. Yaani akhera ikipita miaka 1000 ndio siku moja ya Allah. Nikamchukua shehe nikampeleka akhera. Ana siku ngapi? Mbona hamtaki kujibu? Kwani hamjanielewa hesabu yangu? Ana siku ngapi? Ana nusu siku. Nikamchukua Yesu, amekufa miaka 2000 iliyopita. Wakristo wanasema Yesu amekufa miaka 2000, amekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Nikamchukua Yesu nikampeleka akhera. Ana siku ngapi? Ana siku ngapi? 2. Bado wewe na mimi. Allah akamalizia akamwambia Mtume, innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika nyinyi ni maiti na wewe Mtume ni maiti na wanayekufuata ni maiti. Wanayemfuata Mtume ni nani? Mbona hamtaki kujibu? Wanayemfuata Mtume ni nani? Sisi. Kwa hiyo sisi ni maiti watarajiwa. Unataka ni maiti, hutaki ni maiti. Na hakuna binadamu aliyotokewa na malakul mauti akagoma kufa. Mlishawahi kusikia historia hiyo? Au mshawahi kusikia hadithi ya Mtume anasema kuna nabii mmoja aliwahi kutokewa na malakul mauti akagoma kufa? Mlishawahi kusikia? Siku ukiota umekufa, maana yake umekufa kweli. Wazee wangu wenye 60 60, 70 70, inna lillahi wallahi hakuna raha kama kuwa Muislamu. Hakuna raha hiyo. Hakuna raha hiyo kama kuwa Muislamu. Hakuna raha hiyo. Mimi nipe chochote kilichopo duniani, wallahi ni ukatae Uislamu dakika moja sikupi. Sikupi. Hapa si 80 tu, 80, 85, umekaa sana labda 90 hivi, safari imekukuta. Acha bwana. Wallahi wa billahi wa tallahi, Waislamu wa Dodoma, katika jambo mlilolifanya ambalo Allah hatawasahau ni kujenga msikiti kama huu. Allah atawalipeni. Sasa shekhe, kwa kuwa hapa mimi nilianza kuchangia kujenga msikiti, maana yake katika thawabu za huu msikiti na mimi nimo. Mnasemaje? Nimo simo? Nimo. Unanitoaje we? Hamna kutoana peponi hapa. Amna. Siku ya Kiyama wallahi unaitwa Masudi bin Muhammad Mnyaturu, we mgogo, toka ulianza kuchangia 5,000, 10,000, ukainua msikiti, ushatimiza milioni 1. Mimi Allah ni haramu kukuingiza katika moto, kwa sababu nilichukua ahadi, watakayepigania dini ya Allah nitawanusuru na moto wa Jahannam. Kwa hiyo kutoa sadaka kwa ajili ya nyumba ya Allah hubahatishi. Mtabahatisha kwingine tu, kwenye mipira huko mtabahatishana huko, sijui refa kauma, sijui fili huko, lakini kwenye sadaka wallahi hakuna kubahatisha. Mwisho nataka nikuombeni leo, na mimi shehe wenu, mimi ndio shehe, mimi ndio shehe niliyobaki sasa hivi na vijana wangu ambao nimebaki nafanya mikutano ya dini kuwalingania watu kuingia katika dini. Kuna kijiji nilikwenda, nilisimisha kijiji kizima, kijiji kizima ikapigwa kengele ngang ngang. Wakristo wakamiminika, wakasema, wakamuuliza askofu kuna nini? Akasema nataka tuombe dua, kuna shetani Mazinge amewasilimisha watu, tuombe dua afe. Na mimi nilivyoipata tu, na mimi nikapanda naye mchungaji, nikasema hapa afi mtu. Eti waniombee dua.
Niondoke nani? Nikakutana na kijana mmoja akaambia, Ustaz Mazinge, wallahi mimi nakutamani. Nikamwambia natamani nini? Wallahi una thawabu kubwa. Hujaacha kufanya kazi ya Mungu. Nikasema naomba dua Mwenyezi Mungu anifishe katika, na nyie niombeeni dua Allah anifishe nafanya kazi hii. Semeni amin. Akamaliza akasema wallahi nakuonea tamaa, yani ninachotaka, yani ungekufa mapema ukakuta thawabu zako. Nikamwambia we ishia hapo hapo. Nataka nikuombeni leo. Leo sitaki mengi. Na kwenda Kolo. Kolo na kwenda Kolo. Wallahi kuna Warangi wamekuwa wasabato Kolo. Kama mnabisha nikupeni namba mpige. Pasta, mapasta, kesho naanza mkutana nao Kolo. Wamechukuliwa mapasta hapa Sabato, wamechukuliwa Singida, wamechukuliwa Nairobi, wamechukuliwa na Mombasa. Nikaambia hao ndio kuwa nao hao, sijui wako 50 hao hawatoshi. Unajua ukitaka, yani mimi ukitaka kuongea na mimi nipate mapasta kama 1000 hivi, 1500 ndio kidogo, ndio naona kidogo nimeongea. Wallahi wa billah. Kwa hiyo nimekuja mnipe dua, kesho na kwenda Kolo. Mimi sio Mrangi. Aka. Mimi Mnyamwezi. Kinachonipeleka Kolo ni kuwarudisha watu katika Uislamu. Wallahi wa billah, ni wasabato. Hivi Mrangi anaweza kaimba kwaya? Mrangi unaimbaje kwaya wewe Mrangi? Kwanza mimi sijaelewa ujue. Mrangi unaimba kwaya hivi kweli inakuja? Sauti ya Warangi wote ni sauti ya Qur'an. Au unaogopa? Mimi nimetembea duniani na wajua kuna Warangi wanasoma Qur'ani huko, wengine maimamu Uingereza, Sweden, wallahi Malaysia, Pakistan, kuna Warangi wanafundisha. Leo Warangi wa Kondoa wanaimba kwaya. Sasa na timu yangu naenda kuwanusuru. Nataka mniombee dua Allah alifanikishe jambo, lisemeni amin. Mwisho, Imam, naomba ruksa. Nataka nichangishe kwa ajili ya nyumba ya Allah. Huyu imamu hajanyosha, utanyosha we, mzee hajanyosha hapo. Allah tunaomba utusamee makosa yetu. Wote tuseme amin. Nataka nifanye dua, nataka niwasimamisheni nyinyi kwa ajili ya Allah. Adhab al-qabri warzuqna nadhara ilayhi al-karim. Ya Rabbi Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba. Cha kwanza ya Rabbi tunakuomba utupe umri. Umri ya Rabbi wenye manufaa. Umri ya Rabbi wa kukuabudu wewe. Ya Rabbi tunakuomba.